TPLB kama jinsi unavyoiona uchaguzi Novemba 27.
Yes, ni uchaguzi ambao ni mkubwa kwa sababu ukitazama hao viongozi ndio wale wenye mamlaka husika kwenye ligi, tuendeje, tuwacheje na tufanye kitu gani? Kwa sababu ukitazama Armas Kasongo ndiye kama ambaye alikuwa ni mwenyekiti, lakini CEO muda wake unaisha, na wakina nani sasa wanaunda hii kamati? Ni kama ambavyo umemsikia Benjamin, wawakilishi wa vilabu, lakini kila mmoja ambaye anashiriki katika ligi husika wagundue kwamba wanaelekea katika uchaguzi, lakini wajue ligi yetu inahitaji kitu gani. Walio watangulizi wao wamemaliza msimu uliopita wamemaliza, hatujui tuzo ziko wapi. Kwa hiyo sijui ni vipaumbele gani watakuwa navyo, ni wajumbe watakwenda kupiga kura, wataambiwa kitu gani ama wataahidiwa kitu gani? Kwa sababu swala la tuzo ni swala ambalo tumelipigia kelele sana, lakini mpaka sasa hamna alozungumza. TFF wako kimya, bodi ya ligi wenyewe ambao wenye ligi yao wapo kimya.
Wapo kimya.
Kwani namna ambavyo kuna vitu vingi kwenye ligi vinabidi vifanyiwe kazi, achana na kwamba kuna udhamini mkubwa, bado kuna vitu vingine inabidi vifanyiwe kazi.
Bana, kikubwa tuweze kuvuta subira na kuweza kuona mambo atakuwa yako namna gani, msikilizaji wa Radio Kili FM 87.5. Tusubiri uchaguzi huo wa bodi ya ligi Novemba 27. Moja kwa moja wacha tukatizame championship ambapo hapo zamani ilikuwa inaitwa ligi daraja la kwanza. Leo kuna mechi mbalimbali zimeweza kupigwa ambapo EF kwa siku leo walikuwa kwa nyumbani kwenye dimba la Highland Estate dhidi ya Pamba FC na mchezo ukamalizika kwa sare ya bao 1-1. Goli la EF likifungwa kipindi cha kwanza dakika ya 45 na Samuel Onditi, lakini goli la kusawazisha la Pamba FC likifungwa kunako kipindi cha pili na Moses Msuka Nywele kunako dakika ya 52. Michezo mingine ambayo ilipigwa kwa siku ya leo, Green Warriors wakiwa kwa nyumbani wamelazimishana sare ya bao 1-1 na DTB FC, ambapo mchezo uliopita kumbuka ya DTB waliweza kuibuka na ushindi wa magoli 4-1, lakini kwa siku ya leo wakang'ang'aniwa, mchezo ukamalizika kwa sare. Gwambina na wenyewe pia sare ya bao 2-2 dhidi ya Ken Goldies. African Sports wakaibuka na ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya Mwadui FC. Fountain Gate sare ya bao 1-1 dhidi ya JKT Tanzania FC, lakini pia Kitayosa wakiibuka na ushindi wa magoli 3-2 dhidi ya Pan Africans FC. Lakini Mashujaa FC nao wakalazimishana sare ya bao 1-1 na Ndanda Rekuchire Ndanda FC. Moja kati ya michezo ambayo inaweza kupigwa kwa siku ya leo katika championship ya hapa Tanzania. Lakini nikiama hapo
Wakati unaama katika championship, kuna kimbembe kimetokea leo kwenye game ya yes, kwenye game ya DTB.
kwenye championship
Unajua DTB ni kati ya timu ambayo imekuwa na uwekezaji mkubwa, akina Hamisi Tambo wako pale, Juma Abdul Mnyamani.
na imesajili ya
Sasa wakati wanacheza na Green Warriors, goalkeeper Green Warriors ameenda kumtandika kiwiko Hamisi Tambwe mpaka Hamisi Tambwe akatolewa nje kwa machera. Kwa hiyo game ikamalizika wakimkosa Hamisi Tambwe. Lakini ni timu ambayo imekuwa na wachezaji ambao tumekuwa tukiwazungumzia kwamba inawezekana ikawa ni timu ambayo itakuja kufanya wonders. Lakini sasa game ya pili mambo yameanza kuwa magumu. Inawezekana walichukua wachezaji ambao ni pancha, wamekutana na vijana, sijui ni kitu gani kinatokea katika hii timu.
Na anasema tuwategemee msimu ujao kunako ligi kuu Tanzania bara.
Hatuwategemea, lakini kazi wanayo.
Bwana, wacha tuje hapa mkoani Kilimanjaro ambapo ligi ya mkoa wa Kilimanjaro kwa siku leo imeanza kutimua vumbi kwa uzuri sana. Mchezo ambao ulipigwa pale Boma Ng'ombe ambapo New Generation walikuwa na mchezo dhidi ya Upendo, mchezo ukamalizika kwa sare ya mabao 2-2. Magoli ya New Generation yakifungwa na Jimmy Mgaya na la pili likifungwa na Frankie Jogo kwa siku hii ya leo. Lakini TRA na wenyewe pia walikuwa na mchezo dhidi ya Kawele FC kule Mwanga na magoli ya TRA yakifungwa na Edo. Goli la kwanza, goli la pili kifungwa na Aji Machai na goli la tatu akijifunga Kawele FC wenyewe, ambapo matokeo yakamalizika kwa TRA kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Kawele FC. Hiyo ni ligi ya mkoa wa Kilimanjaro, baadhi ya michezo ambayo tumeweza kufanikiwa kuweza kuipata kwa siku ya leo kwa uzuri sana.